Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa iliyoboreshwa iliyokuwa izinduliwe tarehe 14 mwezi huu Novemba mwaka 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sasa imesogezwa na itakuwa tarehe 16 mwezi huu huu wa 11 mwaka huu huu 2022. Mahala ni pale pale. Nini sasa kimefanya uzinduzi huo usogezwe? Msikilize meneja wa habari na uhusiano wa Shirika la Nyumba la Taifa. Huyu ndio mwenye mamlaka ya kuuarifu umma kuhusiana na shughuli zote za Shirika la Nyumba la Taifa, si mwingine bali ni Muungano Saguya.
Shirika lilifanyia maboresho makubwa sana sera hii ya ubia mwaka huu 2022. Sera hii imeboreshwa na kuweza kuwa sera ambayo inaweza ikawa na manufaa makubwa kwa shirika, wawekezaji na taifa kwa ujumla. Sasa baada ya kutangazia umma juu ya mialiko mbalimbali ya kuwaomba Watanzania na wawekezaji wengine wa ndani na nje kuja kuunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuvutia uwekezaji nchini ili kukuza uchumi, shirika limeweza kupata mwitikio mkubwa sana. Niliwaambia kutakuwa na washiriki 600, lakini sasa tunapokwenda idadi ya watakaoweza kuingia kwenye ukumbi ule karibia kuwa 1000 na zaidi. Sasa wakati tukijaribu kufanya mialiko ambayo tuliifanya kwenda kwenye bodi za kitaaluma, tulipeleka mialiko kwenda balozi mbalimbali hapa nchini, na ambapo balozi 20 zimekubali kuweza kuja kuungana na sisi, lakini taasisi za kimataifa ziko 10 ambazo zimekubali kuja, kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii, wenye viti wa kamati za bunge za PAC na PIC, lakini pia mawaziri na muhimili wa mahakama tumeweza kualika na wamethibitisha kwamba watashiriki. Hata hivyo, wakati tukifanya mialiko hiyo, kama unakumbuka, tuliwatangazia nyumba na viwanja vinavyofikia 60 ndivyo vilivyokuwa vinaenda kunadiwa kwa wawekezaji ambao watakuja kuungana na shirika la nyumba kuwekeza mitaji yao. Hata hivyo, wakati tukiendelea na zoezi letu la mialiko, tumegundua kwamba mwitikio ni mkubwa sana, na tayari kuna watu na makampuni mbalimbali ambao wameonyesha nia kubwa ya kufanya uendelezaji wa maeneo ya shirika la nyumba la taifa na vile viwanja ambavyo viko wazi vilivyoko katikati ya miji yetu. Sasa baada ya shirika kuona kuna mahitaji makubwa, kuna msukumo mkubwa sana, tukaona vile viwanja 60 havitoshi. Kwa hiyo tukasema shirika, ili kuweza kukidhi kiu hii ya watu ambao wawekezaji ambao wamejitokeza kuja kufanya uwekezaji, kuwekeza mitaji yao kwa kujenga majengo makubwa ya biashara na makazi hapa nchini Tanzania, ni vizuri sogeze mbele walau hata siku mbili tatu, ili kuruhusu sasa shirika lichambue zaidi majengo yake ambayo yapo katikati ya miji na ambayo yamepitwa na wakati, yaweze kuongezwa majengo na maeneo 60 ambayo tuliwaambia huko nyuma. Kwa hiyo tukasema kikao hiki cha tarehe 14 kisogezwe mbele, kwa sababu kuna uchambuzi ambao tunaufanya wa viwanja na majengo ambayo yanahitaji kuingizwa kwenye orodha, ambayo orodha hiyo itapewa wawekezaji au watu mbalimbali watakaokuwa wameonyesha nia kwenye mkutano huo, ili kutoa wigo mpana zaidi wa watu kushiriki. Kwa sababu kama tukienda na viwanja vichache, manake ni kwamba tutakuwa tumenadi bidhaa chache ambazo mwisho wa siku itabidi tena tuje tuvifanyie kazi na itakuwa si vizuri. Kwa hiyo shirika limetayarisha vitabu viwili, ambapo kimoja ndio kinaonyesha sera hiyo inaenda kuzinduliwa ya ubia, lakini kingine kitaonyesha miradi hiyo ambayo ni ile 60 niliyowaambia mwanzoni na mingine ambayo imeongezwa, ili kuhakikisha kwamba tunatoa wigo mpana wa wawekezaji kuweza kuogelea kila mahali wanapofikiri ni vizuri kuwekeza fedha zao. Kwa maana hiyo, uzinduzi ule tuliokuwa tunasema utafanyika tarehe 14 sasa umesogezwa mbele, utafanyika tarehe 16 Novemba 2022, ukumbi ule ule wa Julius Nyerere International Convention Center jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa namna ambavyo inaweza katokea usumbufu kwa wale ambao walikuwa tayari wameshasema wanawasili tarehe hiyo 14 waweze kuhudhuria, Lakini tumesogeza mbele siku mbili tu ambazo zinatupa sisi nafasi kama shirika sasa kuweza kuchambua na kupata idhini ya kuweza kuvitangaza vile viwanja siku hiyo ya uzinduzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote wenye nia njema ya kufanya uwekezaji kama ambavyo tayari wameshaonyesha nia hiyo, na sisi shirika tumejipanga kuweza kuwapokea siku hiyo, na tunaomba kwa sababu mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Tunaomba watu hao wameshafika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere saa 1:30 wameshakaa ili tuweze kumsubiri mheshimiwa mgeni rasmi.
Naendelea kukusisitizia na kukukumbushia kwamba ukumbi utakuwa ni ule ule wa kimataifa wa mikutano ya Julius Nyerere mkabala na ubalozi wa India jijini Dar es Salaam. Saa ni saa 2 ya asubuhi, hizi ni saa za Afrika Mashariki. Usipange kukosa. Toka jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.